Mtazamaji, Azimio la Umoja, mgombea urais wa Kenya Raila Odinga amekabiliwa na kukataliwa na baadhi ya washirika wake baada ya mkutano wa mashauriano wa Kamukunji kuhutubia ripoti zilizofichuliwa na wafichuaji kuwa alishinda uchaguzi kwa zaidi ya kura milioni 8.1. Hata hivyo, kulingana na ajenti mkuu wa Azimio la Umoja One Kenya wakati wa uchaguzi wa urais wa Agosti 9, 2022, Saitabao Kanchory amemwambia Raila kukoma kuwaacha wafuasi wake kwa mashaka, akieleza kuwa matakwa aliyotoa hayawezi kufikiwa. Nikinukuu, alisema baba anapaswa kutoa njia iliyo wazi au aweze kunyamaza. Wakenya hawana wakati wa michezo ya kipuuzi, alisisitiza. Hata hivyo, aliendelea kumwambia kiongozi wa chama chake kwamba ikiwa hawezi kutoa njia wazi kwa wafuasi wake, basi anafaa kuacha kuwaangazia Wakenya katika michezo ya kipuuzi na matumaini ya uongo. Mtafauti huu wa Azimio la Umoja One Kenya ulithibitishwa baada ya Raila Odinga kudai kuwa hatawahi kumtambua William Ruto kama rais au yeyote aliyeteuliwa katika utawala wake, akiitaja kuwa haramu. Gawio hilo linaonekana katika Azimio ni dalili tosha kwamba wengi wa wasaidizi wake tayari wameshasonga mbele na pia kupata nafuu kutokana na uchaguzi uliopotea katika kura za Agosti 9. Hata hivyo, nikinukuu maneno yake rasmi kama unavyotazama kwenye skrini yako, alisema Baba should give a clear way forward or hold his peace. Kenyans don't have time for silly games.